Maisha magumu, kilimo mvua zinyeshi, mvua zinyeshe, hali ishakuwa tete. Hivi udogo, hivi udogo, hivi mimi naenda shamba afu yeye anakaa anashinda hapa, hata kuchota maji hamna. Kwa mimi kakake, haki ya Mungu nimepata. Wewe Manungu, Manungu, ah, wewe Manungu,
Kaka, niko huku.
njoo, njoo, njoo. Dogo, hii ndio nini sasa hii? Hii ndio nini?
Kaka, nilikuwa nakoka moto.
Sio unakoka moto ndani hamna maji. Wewe utapigaje pasipokuwa na maji?
Anisamee kaka.
Hivi dogo, hivi alubu ya shamba unaijua kweli? Ona ndoo. Ona ndoo. Ndoo zote hazina maji, au moto hamna maji. Vyombo haujaosha. Hivi mdogo wangu unataka nikuleje? Kama mdogo wangu.
Nisamee kaka. Sirudii tena.
Mimi nagombana ndugu zako kisa hayo mashamba, afu wewe unataka kunivuruga.
Nisamee.
Utaenda huko huko. Utaenda huko huko. Acha kaka kiko wapi?
Na ndo nilikuwa napita pita ndani.
Sasa unapika sasa saa 12 saa hizi wewe naye. Ah. Sasa mdogo wangu unafeli. Yaani kusema ukweli. Wewe mwenyewe unaona kabisa umeona. Yale mashamba yale ya baba yale. Ni yani sasa hivi imekuwa vita na ndugu zetu. Eh? Basi kusema basi hata basi kwa kuwa kaka tumekaa naye huku, umeona? Nifanye jaribu kufanya hata vitu hata vidogo vidogo, hamna. Maji huchoti, vyombo uoshe, umesema unakoka moto, moto wenyewe hata haujawaka. Mtu anatoka shamba ana njaa.
Ah, nilishindwa kaka kukoka moto.
Shida kukoka moto, anataka kuniambia shule umetoka saa ngapi?
Sio tumetoka saa 8.
Umetoka saa 8. Au hiyo saa 8, saa 9, saa 10, sasa saa 11 sasa hamna chochote ndani. Hajui tutakula nini.
Ati tulipewa test na mwalimu, ndo nilikuwa naandika.
Ni mwalimu gani ambaye kwani mwalimu yeye hali hamna kama mwanafunzi ambaye anaenda shule na njaa wala anasoma mdogo wangu kusema kweli. Yaani hakipo. Inatakiwa kula.
Sirudii kakaangu, sirudii.
Sasa
Yaani nimekoma kaka.
sasa sasa ni njaa, maisha yenyewe yashakuwa tete.
Si kabisa.
Atauza
Ngoja tuende.
Tupone kaka zangu.
Kwema.
Kwema.
Eh.
Tupone tukae.
Tukae. Eh.
Fata viti ndani kule pumbafu. Ah.
Sasa dogo.
Jambo gani mbona tukae hapa hapa? Sasa nimetoka shamba hapa nishachoka, nimechoka na balaa. Eh. Kaka mkubwa kaa hapo kaka mkubwa. Sawa tupo.
Mimi nishazeeka ba.
Eh.
Ah, kumbe mmekaa.
Eh, shaka. Weka huko vyenyewe hujachota hata maji hapo una nani? Tupa huko madumu vyenyewe. Hapo kusema kweli kaka zangu ni huyu mdogo wangu mkusema kwa ameshinda tabia. Tugawaneni kila mmoja amlee. Eh.
Wewe mwenyewe ulikubali bana. Utamlea mdogo.
Sawa, tuachane na hayo tuongee mengi baadaye.
Ila sasa sisi maana ilituleta sisi hapa.
Eh.
Maana kuna mtu tulikuwa tumekutanisha kuhusiana na ile shamba lile. Umeona? Tushongea naye sana, anatuambia kwamba kuna kizuizi. Sasa maana tukaona kizuizi ambacho kipo, wewe hapa wewe. Kila siku namfuata unamwambia kwamba hatakiwi kununua lile eneo. Sisi tunataka hela, maana si hatuna hela.
Mimi ndio mkubwa.
Ndio maana tukaona tukufuata tukuambie wewe.
Shamba lazima tuliuze. Sawa? Maana mimi ndio mkubwa kwenye familia, si sawa?
Yaani kwa swala hilo nimeelewa. Yaani nimeelewa kabisa kaka zanguni. Kwanza alhamdulillah bora mmevyokuja hapa, umeona, lakini kwa kusema lile shamba liuzwe, lile shamba haliwezi likauzwa.
Kwa nini?
Ukija kuna hiyo mada kwa nini? Kwa sababu lile shamba lile la marehemu babu. Marehemu babu anasema sitaki wajukuu zangu wahangaike, afu nyinyi mtaka muuze na si wengine. Anyeshe kini mmevong'aa hivyo, mmetoka zenu huko mjini mmeng'aa hivyo. Wewe ushatengeneza kabisa malasi hayo. Afu unakuja ati shamba tuuze. Sisi hapo kijijini tuishi vipi? Wa kijijini hapa tuishi vipi? Acheni hivyo bana. Sisi tunategemea kilimo. Sisi hatuwezi kula, tuweze kupendeza pasipokuwa na kilimo.
Kwa hiyo
Mimi nimechachamaa na lile shamba nimeshasema haliuzwi.
itauzwa.
Haliuzwi. Haliuzwi. Hii ndio wajina wake na babu. Hali shamba haliuzwi.
Huyu jamaa. Sikia sasa.
Nakusikia.
Wewe ndio brother.
Ehe, mimi ndo mkubwa.
Namuona dogo jinsi anavyokaza.
Si sawa?
Eh. Unaona anavyokaza yule.
Sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Ile shamba tutaliuza.
Eh. Eh.
Nyie msiwaze maana mimi ndo mkubwa.
Kwa hiyo Kweli tunaweza kuliuza, tunafanyaje kuhusiana na yule dogo? Maana amekaza.
Yule dogo bana, tutamfanyia kitu. Atatushinda sisi wote.
Tushindi, wewe sema tu brother.
Basi poa, si hela?
Hela.
Si hela.
Ni hela.
Tunataka hela tukatoboe mjini huko.
Hamna shida.
Sawa.
Bana, hebu muite yule dogo, umusikie yupo njia na kaka yake.
Ah, we Manungu. Yoku.
Unasikia?
Ndio kaka.
Ile shamba bana natakiwa liuzwe.
Ndio.
Sawa?
Eh.
Sasa yule mdogo wako yule anajifanya kihelehele.
Ndio.
Sawa?
Eh.
Sasa usipomshauri ile shamba tunaliuza kwa hela ndefu.
Ah, yeye kaka anazingua.
Na wewe tuambie sasa kama jamaa mmoja useme.
Yaani mimi nimwambia tuuze kwa sababu ndani hamna chakula. Kila siku naenda kuchota maji ndio tunashindia maji hayo, natoka shule hamna chakula.
Eh.
Sasa mimi nafanyeje? Yeye kama mnaweza kauzeni.
Ndio maana tumekuita ili tukushauri. Ili utuambie, je, na wewe upo pamoja na yule jamaa ili sisi tukiamata kufanya tusionekane sisi.
Ah, mimi niko pamoja na yule. Nyie kauzeni, kikubwa hela.
Ila sasa
Unataka hela wewe?
Hela.
Ila usituzingue.
Ah, mimi nazinguaje?
Maana hela ipo.
Hela ipo.
Eh, ndio maana sisi wenyewe tumekaza.
Haya, sawa.
Hamna shida.
Sawa.
Ila hiyo kazi tuachie sisi na hao madogo.
Eh.
Eh.
Haya.
Maana mimi nishasema mimi ndo.
Ndio. Sasa kuhusu hizo hela tazipataje?
Eh. Hizo hela wewe utazipata.
Eh.
Si hela?
Eh, nataka hela
Utapata dogo. Hela zipo.
Ukishamaliza kila kitu dogo.
Yaani tukishamaliza kila kitu chochote kile ambacho
Wewe kikubwa tu wewe unatunza siri.
Haya, sawa.
Tukwambia tu ili tujue kama wewe uko pamoja na
Hamna noma dogo.
Haya, sawa.
sisi au Sisi
Sawa.
Hamna shida.
tunaenda.
Haya.
Ila umwambie.
Mimi ngoja niende nikaandae chakula, kuna kaunga kapo.
Haya.
Sawa.
Wewe kaandae.
Sawa.
Yule jamaa yule, jinsi ninavyomuona mimi, tukichelewa anatumaliza yule. Maana amekaza. Ah, sawa wewe.
Maana babu yangu alichoniachia ni
Lazima tumuue.
Unasemaje? Unasikia? Tuoneshe ili na sisi tuamini.
Yaani kitu ambacho aliniachia babu.
Maana yule jamaa jinsi anavyoonekana.
Hata nikitaka kumgusa pap, anaweza kafa.
Hawezi.
Atuoneshe ili na sisi tujue tuwe na uhakika.
Ngoja hamwezi mkafanyeje? Nyie madogo niwaonyeshe.
Tuwe na uhakika, tuoneshe.
Niwaonyeshe.
Tuoneshe tuwe na uhakika.
Ndabereke.
Eh,
Ndabereke.
Hawezi.
wewe tuoneshe.
Amupisha.
Aya.
Ngoja niwaonyeshe. Mimi babu yangu aliniachia kitu kikubwa. Sawa. Si umeona dogo?
Eh, nimeona.
Umeona?
Eh, nimeona.
Ah, sasa wewe usijali.
Ah, nimeona. Yaani kwa huo mzigo. Ah.
Umekubali?
Eh.
Umekubali. Haya, karibuni kwangu.
Basi sasa unajua sasa sisi tupo na wai hapo chini hapo.
Haya, hamna shida.
Ila sasa ni lini?
Sikiliza dogo. Hiyo kazi. Si umeshaniachia mimi. Utasikia muda wote. Salim, damu ishe.
Sawa, mimi nakukubali. Kwa mzigo umetuonesha.
Haya. Haya.
Sawa, si ngoja twende.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Eh, tuliho.
Eh, namakisi.
Ni sawa.
Ni mpole.
Ni mpole.
Kaka.
Eh.
Shikamoo.
Marahaba.
Kaka, nimeenda kule shamba. Nimekuta kuna mtu analima lile shamba. Afu ni mtu mwenye mihela.
Dogo, ile shamba nililiuza. Wewe ulikataa.
Kaka, unasemaje?
Shamba Muda mrefu.
Kaka, unasemaje? Kaka, shamba umeuza.
Na hela ninayo.
Shamba umeuza.
Kama nataka nikugawie useme.
Sijakubali.
Haunyambuli Haunyambuli shati jewe dogo.
Shamba umeuza.
Zakayo jewe. Umutwayi wanje unyambulira ishati.
Mimi nasemaje kaka, ama zako ama zangu. Ama zako ama zangu. Ama zako ama zangu. Ama zako ama zangu.
Dogo uramenya
Ninasema, nasema ama zako, nataka niuze shamba. Wakati sinategemea kilimo tu hapa. Ngoja nipate panga. Sasa leo kukata mapanga.
Mwana wetu. Sukuru. Ndabakwiye. Abantu basigire jewe. Reka ndamaze ndakwerekeze ndakutware mu nzu.